Mama, sidhani kama upole, mapenzi unayo.
Vocal. Mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Ya ebana, katika siku ya leo naomba nikufundishe hatua za mwanzoni. Step namba 1, kama ulivyoona thumbnail ambayo niliweka pale katika video yangu. Nimekuandikia step namba 1, okay? Na hapa ni step namba 1 kabisa. Wewe ambao unataka kuwa professional katika kufanya mix, lazima hizi step zizingatie ipasavyo kabisa. Hakikisha kila hatua tunaenda sambamba. Nimeona nianze project hii hapa mwanzo kabisa. Unaona kabisa hapa hakuna plug ambao imeweka mahali hapa. Hakuna kabisa. Naona kabisa project bado iko vile vile. Sasa hapa nataka sasa tu nikushirikishe, yani ni share na nyinyi katika kuiandaa project hii hapa mpaka tupate kitu kizuri. Na mimi kupitia hapa project kabisa, tukiangalia hatua ya kwanza mpaka hatua ambazo zinakuja kule tukazimaliza, I say itakuwa sijui nini tu tutakaposhindwa kuelewa kabisa namna ambavyo watu wanafanya mix na nyimbo inakuwa pro kabisa. Bana, upo na mimi Daizo Jasper katika chaneli yangu ya Jifunze Mix, lakini project yetu ina sound hivi.
Davon Kila kila kila, sauti yako ya upole, wewe wewe, tabia zako za upole, wewe wewe, mapenzi unayonipa mama.
Okay, namna hiyo. Sasa hatua za mwanzoni, step namba 1, lazima tuchukue mita. Lazima tuchukue mita katika kuiandaa project. Mita, ingilia sehemu ambako tuna kwenye mastering, ndio unaenda kuichukulia huko. Naomba nirudie kukuelekeza. Unakuja hapa. Kuna wale wengine jamani hawajui, kwa hiyo tusione kama wanatuchelewesha kwenda mbele. Unakuja mahali hapa, unaiweka mita yako. Na hii mita huwezi tu ukaipata kwenye Cubase yako pasipo wewe kuiweka. Kuna watu wengine wanatafuta mita ilipo lakini hawaioni. Nataka niwafahamishe, hii mita ni plug ya nje, ni plug ya kuweka. Ina maana kama huna nani setup ya hii plug ya hii mita, kwa hiyo hauwezi ukaipata, labda pa kupata setup yake. Au kama unahitaji hivyo unaweza kunicheki hapa tukaona tunafanyaje uipate mita kwa kuchangia kiasi kidogo tu kama shilingi 3500 na kutumia mita hii hapa, unaishi nayo kabisa. Hii mita ni kitu ambacho kinaenda kutupa mwanga mzuri wa kuiandaa project yetu, okay? Lazima tuwe na mita. Hata mjenzi wakati anajenga nyumba lazima utakuta kuna pima maji na kamba. Ndo unamwona kabisa nyumba ameinyosha, zime frequency zimenyoka vizuri. Kwa hiyo sisi hapa lazima tuwe na mita hii hapa. Sisi na mjenzi wa nyumba hatuna tofauti. Okay? Tunafanyeje? Hatua ya mwanzo kabisa lazima tuiangalie beat yetu inapiki katika engo gani kwenye mita hapa. So fresh beat isound namna hiyo, kwa sababu unaona imejaa kabisa, yani full master, yani imemaster beat iko full kabisa, unaona. Lakini pia huku iko full. Sasa hapa tunafanyeje ili tupate kitu kizuri? Ngoja nikuonyeshe. Ndo sababu nimeona nichukue mita. Imenibidi nichukue mita ili kukuelekeza. Sasa unaweza ukakuta beat yako ina sound inasikika taratibu sana. Yani haiko juu kama hii ya kwangu. Kwa hiyo hauwezi tu kaweka kama nilivyoseti mimi hapa. Ona, hauwezi tu ukaifanya namna hii. Lazima Ndo nikachukua mita hii hapa. Lazima tuangalie katika mita yetu inapiki wapi. Hata kama ya kwako ikiwa labda inaishia hapa, lazima uitengeneze kwenye mita kiwango ambacho tunakitaka maeneo hayo. Okay? Au napo tunakuja tuweza kupunguzia huku. Tunaweza kushika hii beat yetu, tunaishika hivi. Okay, tunaanza kupunguza. Okay, sawa. Nataka nikufahamishe na nikuelekeze sehemu zipi ambazo unapaswa kupunguzia. Iwe vocal iwe nini, sehemu gani ambazo ni nzuri wakati wa kupunguzia. Angalia sasa. Hii sehemu hii hapa. Hii sio, hii ni ile sauti ambayo inaingia hapa. Sasa hii ni sauti ambayo inaingia. Hii ni sauti ambayo kiwango ambacho kinaingia. Hii hapa ukija hapa, hii ni ile sauti ambayo inatoka out, input again. Hii ndio sauti ambayo inatoka. Sasa huwezi ukapunguzia hapa, hatuwezi ukapunguzia hapa. Ina maana unapunguza, yani hapo ukipunguza hivi inaingia sauti kidogo. Bora huku ingie sauti nyingi namna hii, ibaki tu kuwa hivi. Ibaki kuwa hivi. Tupate sauti nyingi, yani tupate sauti nyingi, lakini tuje tupunguzie, tupate sauti nyingi ila tuje tupunguze, tu balance sauti ambayo inatoka. Kwa mfano kama unaweza kukusanya mazao yako ndani, huwezi kukusanya mazao machache alafu utoe mazao mengi. Yani ukusanye mazao machache unategemea kwamba uje uanze kutoa mazao mengi. No. Lazima tukusanye vitu vingi katika ndani, alafu tuanze kutoa vidogo vidogo. Ndo hapa. Kwa hii input again haina tofauti na hii hapa ambayo tumeshika sisi beat, ni zile zile tu. Unaona? Okay. Ina maana hicho kiwango ndio sisi ambacho tujaribu kwenda na vipimo jamani, tuone matokeo katika kufanya mix. Tujitahidi sana kwenda na vipimo. Matokeo yapo, tutapata tena mazuri tu. Tukimaliza hapo kuibalance beat yetu, tunakuja katika vocal zetu.
Wewe, wewe,
Hizi vocal zetu nyingi. Sasa tunafanyeje sasa hapa? Kuna backing vocal, kuna hizo. Cha kufanya sisi tuzishike tu hivi zote. Tuzishika zote, tuna mute beat.
tabia zako za upole wewe, wewe, yeah. Mapenzi unayonipa mama, sidhani kama tatengama, ile mawazo kuacha wewe ndo
Okay. Tuzimute hizi hapa, tuzimute kwanza hizi. Okay, tubaki na hizi hapa. Tubaki na hizi.
siwezi. Akili kwako ishazama, sidhani kama tashutam, ile mawazo kuacha wewe ndo siwezi.
Hapa nataka nikufahamishe kwa sababu ni mtihani sana kuifanya sound kwenye hicho kiwango ambacho sisi tumekipata. Tunataka zote beat na vocals sound kwenye hichi hapa kiwango cha namba 10 tu hapa.
Akili kwako ishazama,
Unaona hapa?
akili kwako ishazama,
Nataka nikuonyeshe. Sasa hizi vocals zina zile sauti, kuna zingine sauti za chini Zingine sauti za juu. Sasa ni kazi kuifanya hapa ikae kwenye mita vizuri hapa katika kichi kiwango, kwamba itulie pale tu kama ambavyo imetulia beat yetu hapa. Angalia kwenye beat.
Leo
Sorry, angalia kwenye beat. Unaona kwenye beat ina sound pale kwa sababu imekubali, maana beat kuna vitu vyote vimenyoka, unaona. Sasa katika vocal yetu hapa inakuwa changamoto kwa sababu kuna hii hapa sehemu ya chini. Nikiplay hapa inagonga hapa.
tunayonipa
Ukitaka kwamba hii sehemu ifike hapa, hii hapa ndio inapita huku. Kwa hiyo tunafanyeje? Vocal tunaziacha hivi.
mama, sidhani kama
Tunaziacha hivi. Angalia katika sauti kubwa hii hapa.
tatenga
Angalia hapa.
mawazo kwa cha wewe ndo siwezi. Akili kwako ishazama,
Ehe, angalia hapo. Akili kwako hapo utaona ndio inafika hii hapa, ndio inafika hapa sasa kwenye hizo engo.
akili kwako isha,
Tukiachia na kwenye beat utaiona.
akili kwako isha.
Unaona? Sasa nini sasa hapa solution, kwamba nini tatizo au tunafanyaje ili kupata matokeo mazuri? Hapa matokeo mazuri tutakuja tuyapate wakati wa kuanza kuweka nani compressor. Matokeo mazuri tutayapata kwenye compressor, maana compressor itazinyanyua frequency ambazo zipo chini, lakini pia ambazo zimezidi sana itazishusha. Okay, ndio utakuja kuona kwamba vocal yetu imenyoka, kwa sababu bado upo na mimi utapata hayo matokeo vizuri. Okay? Naona zoezi la kuziseti hizi hapa naziacha hivi na kuja kufungua hizi hapa. Nazo hizi ni vile vile tu. Ya, na zenyewe hivyo hivyo tu.
Leo na enjoy.
Unaona kuna zingine zinafika, zingine zinavuka. Sasa wakati wa kuweka compressor ndio tutapata matokeo mazuri kwa hizo zote. Lakini nikushukuru kwa muda ambao ulikuwa nami, lakini pia naomba nikumbushe wageni ambao wamenifikia kwa mara ya kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni, ni mara yako kwanza kunifikia, basi na kwamba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu. Kitu cha kwanza na kwamba uweze kusubscribe account yangu, lakini pia kitu cha pili, gusa alama kengele kujifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitapokuwa naweka video kwenye hii channel yangu na kuwa mtu wa kwanza kuangalia. Lakini pia kitu kingine naomba nikumbushe watu ambao wanahitaji kujiunga katika group la maproducer ambao inapatikana WhatsApp. Okay, unaweza kunicheki kwa namba yangu inayopita pale nikakuunganisha kabisa. Nicheki WhatsApp, usinicheki kwa message ya kawaida kwamba unga namba hiyo. Njoo WhatsApp nitumie message kabisa kwamba niunge katika group, okay? Au ingia kwenye description pale kuna link ambayo nimekuwekea ukajoin uje katika group la maproducer uweze kuwa unapata idea mbalimbali. Okay, lakini katika group hilo uruhusiwi kuweka linki na vitu ambavyo havihusiani kabisa na production, okay? Wanahitaji preset za mix na plug na program za production zote zipo, zinapatikana kwa bei nafuu, lakini pia wanahitaji kufanyiwa mix na mastering katika project zao, basi unaweza kunicheki kwa namba yangu hiyo. Sina la ziada, naomba tukutane katika sehemu ya pili tuone nini ambacho.